Hapa ni katikati ya Mukuru kwa Njenga na Kwale, tukiwa lengo hasa ni kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu kwa wasiokuwa Waislamu. Napotembea tembea, kuna ndugu ameniuliza swali hapa, nimekuja kumjibu. Habari gani?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jeffrey Duo.
Eh?
Jeffrey Duo.
Geoffrey Thuo.
Yes.
Kwana atia?
Ni kwega muno.
Na ushabahatika kuwa Muislamu ama bado?
Bado bado.
Unajua kuwa Muislamu ni bahati.
Kweli.
Tena tuambiwa wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Yaani tuhadithie neema. Neema yani ni mazuri ambayo mtu anayoyapata. Na kuwa Muislamu ni uzuri. Hivi inaonekana wewe bado unachapa kazi.
Bado napiga wera.
Ina maana leo wewe hata chachi hujaenda.
Bado kanisa sijaenda.
Wewe Mkristo ama mkosa dini?
Mi Mkristo.
Mkristo. Unaweza pengine kuwa na swali la kutuuliza kama Waislamu, ukitaka kufahamu Uislamu ili tuweze pengine unaweza saidia anayetutazama huko katika YouTube channel ya Yusuf Dawa. Kuna swali unaweza kutuuliza?
Labda ile swali naweza uliza kwa saa hii ni vitu gani Waislamu na Wakristo zinawaunganisha ama ni kitu gani tunaweza sema Muislamu na
Kinachotuunganisha ni kwamba sote tumetokana na yule mwanaume mmoja Adam na yule mwanamke mmoja Hawa. Hilo tu ndio linatuunganisha, kwamba sote tumetoka kwa yule mwanadamu wa kwanza. Lakini kidini Mkristo anafuata mambo yake na Muislamu mambo yake.
Haya.
Kwa mfano wewe kama Mkristo unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja, Jehova.
Eh?
Mungu ni mmoja.
Ako na mtoto?
Mwana wake ni Yesu.
Si unaona sasa hapo ndipo tunapoteanwa. Kwa sababu sisi kama Waislamu hatuamini Mungu ako na mtoto. Na hata wewe sijui kama wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mgikuyu kweli?
Ndĩ Mũgĩkũyũ.
Na ukauga Ngai nĩ arĩ mwana.
Mũriũ.
Ngai nĩ Ngai mũũmbi. Mungu muumbaji.
Aha.
Ngai wa Kĩrĩnyaga ndaciara kageka atĩa? Agaciarwo.
Okay.
Unaona sasa hapa?
Hiyo hapo umenielimisha, sikuwa najua.
Huko unajua hivyo.
Ah.
Mungu muumba mbingu na nchi hazai, hazaliwi. Ni Ngai, ni Mungu muumbaji. Unaona? So huyu Mungu ana mtoto ni wa mzungu, sio Mungu wa Mwafrika. Na huyu Mungu wa mzungu mliletewa kabla ya ukoloni kidogo.
Aha.
Alikuja na missionaries. Maana Waafrika waliamini Mungu gapi? Wazungu walipokuja wakatuletea Mungu watatu ndani ya moja, jina la Baba, Mwana na Roho.
Mtakatifu ya.
So mzungu ndiye alileta Mungu Mwana na ndiye alileta Mungu ako na mtoto.
Ya.
Lakini katika desturi na mila zetu wa Afrika tuliamini Mungu mmoja ambaye hazai wala hafanyi nini? Hazaliwi.
Ah.
Na ndiye Mungu ambaye wanamwabudu Waislamu mpaka sasa. So hiyo pia ni tofauti moja. Nyinyi mmefuata wazungu mkamwacha Mungu wa kweli. Ni kweli si kweli? Na sio wazungu wote.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Maana kuna wazungu wengine washajua haki wanaifuata. Saa hii ukienda huko Amerika, ukienda UK, wapi USA, tuko na marafiki kule wanatueleza kila kukisha makanisa yanafungwa, yanabadilishwa, yanakuwa misikiti. Na sio kwa vita, kwa amani, kwa watu kujua haki wakafuata. Tuko pamoja.
Kwa pamoja.
Sasa Thuo, una swali lingine ungependa kutuuliza?
La, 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 la.
Eh? Na huyu Yesu wewe unamfahamu Bwana Thuo?
Kwa Kikristo venye nimefundishwa, nimelelewa hadi shule nimeenda za naweza sema Kikristo.
Ndio.
So kuomba rosari, hizo vitu zote kweli.
Wewe Mkatoliki? Eh?
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Unaamini kwamba kuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Si unaona sasa ile ni imani ambayo haiko ndani ya Biblia. Imani ya Biblia hakuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Imani ya Biblia inasema nini? Hebu nisomee 6:4 kitabu cha nini? Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wake wa 4. Inasema hivi, Kumbukumbu la Taurati 6 mstari wa 4 inasema, sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Mstari wa 4. Ndio. Unasikia?
Biblia inasema Bwana Mungu wetu ni Bwana.
Bwana moja.
Hiyo ni kitabu cha Taurati. Sikiliza Yesu 12:29 Mathayo.
12 12:29
Salau.
Marko.
Marko 12:29 Marko.
Ndio. Ndio.
Hebu msomee kwanza niwaambie hata mimi ni Muislamu.
Inasema hivi
Sasa nimevaa hivi. Muislamu Matthew 7:7.
Naam. 29.
12:29.
Aha.
Inasema Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Aha. Ndio. Yesu pia anasema Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Hiyo ndio imani ya kweli. Imani ya kugawanya Mungu sehemu tatu, wachana nayo.
Mungu ni ule ule.
Imani ya kusema Mungu ni watatu ndani ya moja, achana naye. Imani ya kuita Pope Baba Mtakatifu, wachana nayo, maana maandiko yanakataa. 23:9 Mathayo.
Hebu
23:9 Mathayo
Wewe mama tulia, mwalimu, shika sauti hapa.
msomee Mathayo 7.
23:9 Mathayo.
Mimi ni Muislamu hata mimi.
23:9
Muislamu mama aogei, teremka chini.
23:9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndio. Tusimwite mtu baba duniani, maana baba ni mmoja, yuko wapi?
Mbinguni.
Lakini Pope mnamuita nani?
Pope, Baba Mtakatifu.
Nakupe maandiko yanasema tusimuite nani?
Tusimuite Baba Mtakatifu.
Maana baba yuko wapi?
Yuko mbinguni.
Hauoni sasa wewe unafaa ufuate Yesu. Ukifuata Yesu utapata uzima wa milele. Kwa sababu Yesu anasema nini? 11:29 Mathayo. Mimi nakufundisha na Biblia.
11:29 Mathayo 11:29 Mathayo mtakatifu inasema hivi 11:29, jitieni nira yangu
Aha. Inasema nini? Aha. Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu mimi Yesu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na nani? Yesu anasema tujifunze kwake kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Wa moyo.
Kama alienda kanisani twende wapi?
Tuende kanisani.
Kama alienda kwa msikiti twende wapi?
Tuende kwa msikiti.
4:16 Luka.
4:16 Luka mtakatifu.
Hiyo
4:16 Luka mtakatifu.
kitabu cha Luka. Usahau hii ni dawa mitaani. Hapa ni katikati ya Kwale na Mukuru kwa Njenga, Embakasi constituency. Soma andiko.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato. Kumbe Yesu desturi na tabia yake anaingia katika nini?
Kwenye sinagogue.
Unaijua hiyo sinagogi?
Kwa ni msikiti.
Ni msikiti. Kama Yesu anaingia kwa msikiti, na wewe inafaa uingie wapi?
Hivyo hivyo.
Na ukiingia huko utakuwa dini gani?
Muislamu.
Hebu muoneshe kwanza, sikuwe na shaka, muoneshe kabisa kabisa katika Biblia.
Sinagogi maana
Mpatie aangalie.
Sinagogue msikiti wa Wayahudi.
yake ni msikiti wa Wayahudi.
Yeah.
Unaona?
Kweli.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumaanisha Yesu anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Akiingia kwa msikiti atakuwa dini gani?
Muislamu.
Na wewe inafaa leo ukuwe nani?
Nikuwe mimi ama nitajibu aje
Wewe sio Muislamu.
Wote Yesu ukuwe dini gani?
kama namfuata Yesu?
Kulingana na maandiko.
Hiyo hiyo, wacha nisijibu hapo kwa leo.
Jibu hapo.
Yeah.
Lakini utafikiria hiyo maneno.
Nitafikiria maneno.
Uko na swali la kuuliza?
Kwa nini mwanamke ni
Kuna hii
Hebu kwanza tusikie hii.
mmoja kwenye nini?
Tuje kwako. Ehe. Kwanza mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Rumian. Rumian.
Lumian.
Ah.
Wewe, kwani umetoka China?
Mimi ni Mkenya.
Hiyo jina unajua linakaa la kichina China hivi. Na unajua amekita misisi Kenya. Haya, Lumian ni Muislamu?
Mimi sio Muislamu mimi.
Ni?
Mimi ni Mkristo.
Ehe, uliza swali lako.
Kwa nini mwanamke ni mmoja kwenye nini? Mwanamke mmoja peke yake ndiye ametajwa kwenye Koran.
Nani amesema mwanamke mmoja tu ndiye ametajwa kwa Korani?
Maria peke yake ukienda kwenye Korani ndiyo peke yake ambaye ametajwa kwenye Maria.
Nani?
Jina Maria halikosi kwenye Korani. Naam.
Nani alisema ni yeye peke yake?
Hilo ndio ambalo jina linazungua kwenye Korani.
Hebu twende katika Suratul Nisa. Mnaponunua madizi ni 10 tu madizi hapo kwa raha zako. Soma kitabu cha Qur'ani 4:1.
Qur'ani 4:1 Inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Aha. Ndio.
4:1 Qur'ani.
Aha.
Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi asili moja na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile na akaeneza wanaume na wanawake kutokana na wawili hao.
Aha. Ndio. Aha. Aha.
Kumbe mwanaume wa kwanza kuumbwa ni nani?
Adam.
Na mwanamke wa kwanza ambaye tumetokana naye ni nani?
Eve.
Eh?
Eve.
Hawa, sawa. Hawa ametajwa ndani ya nini?
Quran.
Mbona unasema ni mwanamke mmoja tu? Na Mariam ndio kuna habari zake nyingi. Na Mariam ametajwa kwa wingi kwa sababu watu walimsingizia Mariam kuwa amezini. So Mariam alikuwa amewekelewa kashifa za kwamba amezini, amemzaa Yesu nje ya ndoa. So ikabidi habari zake ziwe kwa wingi ili kuweza kumsafishia sifa kwamba Mariam hakufanya nini? Hakwenda nje ya ndoa ama hakuzini. Tuko pamoja? So anatajwa kwa wingi kwa sababu ya ile kusafishiwa sifa lakini wametajwa hata mke wa Mtume Aisha hapa habari zake ziko katika sura ya 24.
10 hapo.
Alikuwa amesigiziwa kwamba kazini, kumbe hakuwa amefanya nini? Amezini. Ndio Mwenyezi Mungu analeta maneno makali, anasema kwamba adhabu kali itawadhubutikia wanaosigizia wanawake wema kuwa wamefanya uchafu. So sio tu Mariam ambaye katajwa hapa, kuna wanawake wengi wametajwa ndani ya Qur'ani, na kuna mpaka mwanamke katika Suratul Mujadala ambayo ni sura ya 57 aliyekuja akamlalamikia Mtume. So ina depend na ile kashifa yule mwanamke amewekelewa, ndio inabidi ila anasafishiwa pale kama ni mwanamke mwema. Lakini wanawake wema ni wengi tu. Hebu twende sura ya 66. 66.
66.
Sura ya 66. Nikutajia wanawake wanne hapa muhimu. 66 inaitwa Tahrim.
Tahrim.
Soma dibaji yake, sikiliza hapa.
Wanawake ni wanawake tu.
Wanawake ni wanawake tu.
Mtume akisema katika hadithi zake sahihi kuwa hakutokea mwanamke aliye kamili katika kila kitu tangu ulimwengu ulipoanza mpaka utamalizika, isipokuwa wanawake wanne tu: Bibi Fatima,
Nasikia kuna Bibi Fatima, huyu ni mke wa Mtume, anatajwa habari zake hapa, ni mtoto wa Mtume.
Bibi Khadija,
Kuna Hadija ambaye alikuwa ni mke wa Mtume.
Bibi Mariam,
Kuna Mariam mama yake Yesu, na kuna Asia.
Bibi Aisha, Bibi Asia.
Kuna Asia mke wa Firauni, pia habari zake zinatajwa katika Qur'ani, kwa sababu mke wa Farao yeye alikuwa ni mke mwema, ila Farao alijiita Mungu akakufuru, lakini yule mwanamke alikataa kumfuata Farao. Alijua Farao ni mtu tu kama watu wengine, lakini hakuwahi kumuita Mungu. Huyu mke wa Firauni aliuliwa na Firauni kwa kukatwa viganja vya mikono. Anakatwa, Firauni anamlazimisha, anamwambia sema mimi ni Mungu. Akikataa anakatwa mkono, akikataa tena anakatwa huu mwingine. Alikatakatwa mpaka akakufa Asia. Anakatwa mwili wake huku anaona paradiso ya Mwenyezi Mungu. Kwa vile yeye alikataa kumwabudu Firauni, ndio anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, nitengenezee nyumba katika manyumba ya peponi. Kwa hivyo wanawake wengi tu wametajwa katika Qur'ani na habari zao zimo, lakini Mariam ametajwa kwa wingi kwa sababu pia alikuwa amesigiziwa mambo mengi machafu. Uko na swali lingine?
Kwa nini mwanamke asiingie kwenye kwa nini mwanamke kwa dini ya Kiislamu sana sana hawaongozi kwenye dini?
Swali mzuri. Anauliza kwa nini wanawake katika Uislamu hawaongozi ibada ama hawaongozi katika dini. Kwanza, kwa mujibu wa Qur'ani inasema alijalu kawamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Lakini sasa hivi ukiangalia hata makanisani utakuta kuna mabishop wanawake, si ni kweli?
Naam.
Haya, katika viongozi wa nchi unakuta mwanamke anakuwa mbunge, mwanamke sijui anakuwa senator, mwanamke anakuwa governor. Kisheria ya Mwenyezi Mungu hii haiji. Hii sisi ndio tulikaliwa chapati vile tunasemaga. Lakini maandiko yanasema nini? Hebu nisomee Biblia, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8.
Timotheo wa kwanza 2:8.
Ndio.
Inasema hivi, Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wake wa 8.
2:8 Timotheo wa kwanza.
Inasema 2:8 Timotheo wa kwanza.
Ndio.
Basi
Na msikose kununua madizi hapa, mnaambiwa madizi ni 10 akipata injili hapa ya Kiislamu.
Soma andiko.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Basi unasikia, nataka wanaume wasalishe kila mahala,
huku wakiinua mikono iliyotakata
huku wanaume wakiinua mikono yao iliyo mitakatifu,
pasipo hasira wala majadiliano.
pasipo hasira wala majadiliano.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Twende 11.
11 inasema 12, simpi mwanamke
Sikiliza maandiko ya Biblia. Simpi mwanamke
ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume.
ruhusa ya kufundisha. Unasikia hiyo ni kitabu gani?
Biblia.
Biblia gani?
Hii Biblia hiyo Timotheo wa kwanza 2:2-8.
Nini gani? Hii ni Bible ya wapi?
Ndio hii Biblia hata tumenunua Watani Bookshop.
Tulinunua mpendo wa Bushwa.
Inasema mwanamke hana ruhusa ya kufundisha wala kutawala nani?
Hii Bible inaandikwa na nani? Hii Bible imeandikwa na nani?
Njoo tufundishe, njoo tufundishe, njoo tufundishe.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo tufundishe. Hebu tusaidie hapa. Tusaidie hapa.
Si ukuje
Anakwenda na anateta na anakwenda hapa. Hivyo Biblia imesema ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kwamba mwanamke haruhusiwi kufundisha wala kutawala nani?
Mwanaume.
Mwanaume. Ni Biblia. Haruhusiwi kufundisha wala kutawala mwanaume.
tawala mwanaume.
Somangi Bible.
Haya, unaweza kuwa na swali la kutuuliza?
Hapana jina.
Hauna? Swali la mwisho liko pande hii.
Kwa nini jina Mujahideen linaleta joto hasira kwa dini ya Kiislamu?
Naam. Mujahidini jina sio baya. Maana unaweza kuwa mujahidina kwa kusapoti dini iendelee. Sio mujahidina, sio lazima iwe vita. Unaona? Ile kama saa hii sisi tunatangaza Uislamu, huu ni ujahidini. Au si kweli?
Kujitolelea ni jitihada.
Tumejitolelea, ni jitihada ya kutangaza Uislamu. So hii haifaliwi kuleta labsha, haifaliwi kuleta matatizo. Tuko pamoja na
Tuko pamoja. Lakini jina yenyewe inamaanisha nini hasa?
jitihada.
Jitihada. Haya.
Na saa hii si unafanya jitihada katika kazi yako, pia hii ni jihadi.
Kweli, kweli.
Tuko pamoja.
Kweli.
Unatafuta riziki yako ya halali, hauendi kumuibia mtu, unachomwa ni jua huku ukiuza madizi yako hapa.
Dini. Kweli.
Hiyo pia ni jihad.
Jihad.
So isikusumbue jina jihadi, sawa?
Haya.
Umeelewa?
Asante.
Haya, kuna mwingine ana swali hapa. Sisi tuko katika Dawa Mitaani. Ndugu hujambo?
Jambo kabisa.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter.
Ah.
Peter, umekuwa Muislamu?
Asha.
Na kwa nini hujakuwa Muislamu bwana Peter?
Mimi ni Mkristian tu.
Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Ah, kila mtu na dini yake tu.
Hiyo sio hiyo, haitembei hivyo.
Ah.
Kila mtu na dini yake haitembei hivyo, kwa sababu dini aliyoichagua ni moja. Yesu anasema njia ni mbili, moja uzimani, nyingine motoni. So lazima tuchague njia moja ambayo itatupeleka peponi. Hivi Yesu unamjua?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana?
Mwana wa Mungu.
Kuna andiko linasema hivyo, maana sijawahi ona Mungu akiwa na mtoto. Mungu ambaye Waislamu wanamwabudu hazai, hazaliwi, hana watoto. Sasa huyu ambaye unasema mtoto wa Mungu mimi simjui.
Kispiritual, Yesu ni mtoto wa Mungu.
Spiritually, according to what chapter in the Bible verse, do you have any verse?
Yeah. Ukisoma hii maandiko nakwambianga, in the beginning there the word, the word was, and the word was the God.
And the word was with God, not son of God. That word was God, not son of God.
Sasa ule Mungu bado ndiye alileta Yesu kama mwanaye.
Na huyo word alikuwa ni nani?
Si ni Mungu sasa ulikuwa anaongea wakati.
Kwa hivyo Yesu bado anakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Na nani pia?
Wako wengi lakini
Wewe unatuchanganya, tumuulize Yesu, wewe ni mtoto ya Mungu. 10:45 Marko. Utasomaje Yesu ni Mungu alafu useme ni mwana wa Mungu?
10:45 Marko.
Does it make sense? How can you be a son and the father at the same time? Wewe ndio baba umejizaa na wewe ndio mtoto. Soma andiko.
Kwa maana mwanadamu naye hakuja kutumikiwa,
Ndio. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika.
bali kutumika.
Yesu anasema mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa bali kufanya nini?
Kutumika
Kwa hivyo Yesu anajitambua kama mwana wa nani?
kwa damu.
Na wewe unamuita wa nani? Sasa tutakufuata wewe ama Yesu? Yesu tena amejiita mwana wa Adamu Ndani ya hii Biblia mara 81, 81 verses in the Bible, Yesu anajiita Son of Man, Son of Man, Son of Man, Son of God. Aliitwa na nani? 3:11 Mathayo.
3:11 Mathayo Mtakatifu.
Ndio.
3:11 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo mtakatifu. Ndio.
Marko.
Marko.
3:11 Marko.
Marko 3:11.
Inasema hivi Marko 3:11.
Aha. Naam.
Inasema na pepo wachafu
Aha. Na pepo wachafu mashetani, si unawajua? Unawasikiaga maana hujawahi waona. Na pepo wachafu kila walipomuona Yesu
kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema,
walianguka mbele ya Yesu wakalia wakisema, wewe.
wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Kumbe mapepo wachafu walimuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ilikuwa ishasemekana yeye ni mwana wa Mungu.
Mapepo wanamuita wapi? Imesemekana? Mimi sijaona mahala imesemekana. Ilivyosemekana, ilisemekana ataitwa. Hakuna mahala ilisemekana mumuite. Luka 1:31, sikiliza.
Luka
Nakuja kwako. 1:31 Luka.
1:31.
Ndio.
1:31.
Hapa ni injili bila malipo.
Inasema bila upendeleo pia.
Ndio.
Tazama, utachukua mimba
Tazama, wewe Mariamu utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume, na jina la mtoto, malaika anasema mtoto aitwe Yesu.
na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu,
Huyo Yesu atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu.
ataitwa. Hakusema muiteni, alisema ataitwa. Na ndio mapepo walipokuja wakamuita Yesu mwana wa nani?
Mungu.
Ukimwona mtu anaita Yesu mwana wa Mungu hayuko sawa.
Hayo mimi nakataa.
Wewe unakataa, lakini Biblia imesema. Na nimeona kidole pande hii. Habari ndugu?
Salama.
Ndio.
Nauliza, kuna hii hao wanawake Waislamu.
Aha. Ndio.
Tunaona kama Wakristo wanaenda wanawake na wanaume
Ndio.
Pamoja kanisa
pamoja. Kwa nini hao Waislamu wanawake hawaendi pamoja?
Aha. Swali mzuri sana. Kwa nini wanawake wa Kiislamu wanaingia pande yao ya msikiti na wanaume wanakuwa pande yao? Hawachanganyiki kama wao, yani hawawi pamoja kama Wakristo.
kama wao, kama Wakristo.
Kitabu cha Zakaria 12:10.
Zakaria 12:10.
Zakaria 12:10.
Zakaria 12
Mstari wake wa 10.
mstari wake wa 10.
Ndio.
Zakaria 12 mstari wa 10.
Zakaria.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba,
Ndio. Ndio. Unasikia Mungu anasema atawamwagia roho ya neema na kufanya nini? Kuomba. Wakati watakapokuwa wanaomba, wataomba hali gani? Twende 12.
na nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao
Ndio. Ndio. Jamaa peke yao na wake zao peke yao.
peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathanaeli peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Na wake zao. Ndio. Ndio. Peke yao. Hiyo hata katika mila nyingi na desturi za Afrika, wanaume huwa walikuwa wakiabudu peke yao na wanawake nini?
Zakaria.
Okay.
Peke yao. Na atakayeongoza ibada mpaka kule kwa wanawake anatakana awe nani?
Wanaume.
Wanaume. Sikiliza Wakorintho wa kwanza 14:34. Hakuna mwanamke kuongoza ibada.
Wakorintho wa kwanza,
Hivi unapataga Reverend Mr. and Mrs. Kamau. Yaani Reverend mkubwa ni Kamau, mdogo ni bibi yake Mrs. Kamau. Haiendi hivyo.
Kwa hivyo ni makosa hao wana.
Ni makosa. Sikiliza maandiko 14:34 Wakorintho.
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake wakienda kanisani kimya, wasiongee hata kwaya, hata kuimba pambio hakuna. Zaidi wao kinya size 8. Yesu amempiga shetani mateke, kwa sababu pia mateke hakuna. Wanyamaze kimya.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana wanawake hawana ruhusa kunena, bali watii.
bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Ndio.
Na wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote,
na waulize waume zao nyumbani mwao.
unasikia bibi yako kama anataka kusoma akuulize nani?
Mimi.
Wewe mwenyewe.
Sio kwenda kuuliza pastor, pastor ni dume kama wewe. Ndio nakutaka pastor amefanya mambo mengine kwa sababu bibi yako ni mrembo.
Nina swali.
Ndio.
Hawafai kuongea.
Lakini Yesu mwenyewe wakati alikufa msalabani, eh?
Wapi? Hatujaona hiyo.
Sikiza, acha nikuulize.
Ndio.
Wakati Yesu alikufa msalabani, zile curtains zilikatika.
Ndio. Ndio.
Kukaruhusiwa kila mtu anaweza mwabudu Mungu vyovyote atakavyo. Jibu hilo swali.
Hiyo Biblia tuoneshe. Hiyo sio swali umetueleza.
Iko nini? Iko kwa New Testament. New Testament.
Si New Testament.
Wapi?
Si ili ujue Biblia.
Ni wapi?
Yangu Testament hapa hii
Ni wapi?
Eh?
Mathayo.
Wapi?
Ati wapi?
Si wewe ndio umetolea andiko wapi?
Mimi sijui ni wapi, lakini
Oh, hajui,
Sasa unasema tujui hajui.
imesemekana.
hajui, hajui.
Mimi sijui juu mimi sisomi Biblia.
Yeah, hajui.
Mimi sisomi Biblia. Mimi sisomi Biblia.
Acha tukusaidie.
Na sisomi Koran.
Ndio. Yeye hasomi Biblia na hasomi Korani.
Na sisomi Koran, lakini imesemekana.
Sita Timotheo wa kwanza 4:7.
Timotheo wa kwanza.
4:7. Huyu ameenda Timotheo wa kwanza 4:7.
Timotheo wa kwanza 4:7. Wewe mwenyewe umechanganyikiwa peke yako.
Mpaka umetoka huko ukaja.
Umetoa andiko na hakuna kwa Biblia. Sasa nani amechanganyikiwa?
Soma andiko 4:7.
4:7. 4:7 Timotheo wa kwanza. Inasema hivi.
Ndio.
Bali hadithi za kizee
Kama za huyo ametuletea hadithi za kizee hapa, kwa sababu ana maandiko, hiyo hadithi zake hatutaki.
zisizo za dini uzikatae.
Kuna mwenye swali? Habari mama, kwani unaenda? Tunataka muslimu mpate buibui hapa na wengine wapate makazi mazuri mazuri, kwa sababu Uislamu ndio dini ya kweli, ndio dini ambayo ilikuwa dini ya Musa, dini ya Daudi, dini ya Yesu. Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda msikitini, athiaga muthigiti kama desturi yake. Bwana Yesu anaenda msikitini, ndani athiĩ kanitha. Wakati wa Yesu hakuna nyumba ya ibada inaitwa kama kanisa. Kanisa ya kwanza, kanisa ya Catholic, mnaijua, inaitwa St. Peter, anaishi kule Bwana Pope ambaye ni father, ndiye anaishi kule nini Vatican. Ukristo unaanza mwanzo kule Turkey, Antiochia, ambayo Turkey saa hii ni nchi ya Kiislamu na ndio nchi ambayo inatetea Uislamu upande wa Palestini zaidi, na ilikuwa ni nchi ya Kikristo Turkey. Hapo ndipo Ukristo ulianza mwanzo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11:25.
25. Hapo ndipo Ukristo ulianzia. Yesu Turkey hakufika Antioch. Yesu hakuwahi kufika. Yesu alifika kule, alikuwa kule pande ya Palestine na Israeli. Yesu hakuwahi kufika Antioch. Na wakati wa Yesu hakuna kitu kinaitwa kanisa. Kanisa zimejengwa miaka mingi baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Saa hii ukiangalia kama hapa zimejaa. Kwanza ni wapi naonaga zinafuatana kama nini?
Ni hapa hapa.
Kama duka. Ni area hii tu huwa zimejazana hapa. PCA, KAG, CPK. Yesu leo akuje hapa Kwale pap, angeenda gani? Yesu akuje hapa Kwale, ataka kuingia kanisani, angeenda gani? Kuna PCA, KAG, CPK, kuna huyu naye Elijah Musabwa kutoka Ingo, angeenda gani?
Sema kanisa sio mijengo, kanisa ni roho ya mtu.
Kwa hivyo roho yako ndio kanisa.
Kabisa.
Kwa andiko gani?
Hiyo sio andiko, lakini imenenwa hivyo.
Hiyo ni maoni yako. Soma andiko, tuwashukuru. Nakuja kwako.
Nakupatia, ngoja kidogo tu, subiri kidogo.
Nakuja kwako.
Karibia tu.
Hebu kwanza tusome hii.
11:25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba, alitoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli ndiye aliokoka akaitwa Paulo.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumwona Paulo akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa Yesu na Paulo walikutanika mwaka Paulo na Barnaba walikutanika Antiokia Taki mwaka mzima,
wakakusanyika pamoja na kanisa
wakakusanyika pamoja na kanisa, wakafundisha watu wengi na wanafunzi.
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Wapi? Antiokia ndio tunapata Wakristo wa kwanza.
John chapter 14 verse 1. Yeah.
John 14 verse 1 to 6. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Soma.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama sivyo maana
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ndio. Ndio. Nanyi
Tosha.
Endelea, endelea.
Nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akasema nini?
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia.
Sita.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mimi ndimi njia, ukweli. Ndio.
Lakini kwa hapo hawajasema kanisa, amesema yeyote Yesu Kristo, Yesu Kristo ndio njia, si ndio? Yeyote mwenye atamwamini atafika ufalme wa mbinguni, si ndio?
Ndio. Kabisa kabisa, na mimi nakubali.
Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu
Mimi nakubali Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
ndio
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya Yesu.
kwa njia yake.
Yesu, subiri kwanza tu, moja moja. Ikiwa Yesu ni njia, alale chini tumkanyange.
Ni njia, yani yeye njia ni kumaanisha yeye ndio kiongozi Yesu Kristo.
Aliposema yeye ni njia, ni barabara kama hii. Kwa hivyo tufuate nani? Akienda Ashiel, Alio, Adek, Angwen, Abich, akiingia kwa msikiti tuingie wapi?
Hajasema kwa msikiti, ni mfano kanisa ama msikiti ni Yesu Kristo tufuate.
Na kama akiingia kwa kanisa, akienda tumfuate, si ndio? Tuona Yesu alienda wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka.
Hapa kuna tirela, si mchezo hiyo. 4:16 Luka. Hebu tusonge kidogo kwa sababu ya tirela hii. Hapo sawa. Haya, Saidi hapo sawa. 4:16 Luka. Soma, soma, soma.
4:16 Luka.
Ndio. Luka.
Aya, Luka 4:16.
Ndio. Chungeni hii waya yangu chini. 4:16 Luka.
Aya, 4:16 Luka inasema hivi: akaenda Nazareti,
Inasema nini? Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu. Yesu anayo desturi. Desturi si unajua ni kitu ya tabia. Ni mtindo wa Yesu. Mtindo wa Yesu ni kuingia katika nini?
Katika hekalu,
Hapo. Rudia tena.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. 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 Kumbe desturi ya Yesu ni kuingia katika nini?
sinagogi.
Unaijua sinagogi?
Sinagogi ni mahali ambapo pamewekwa patakatifu
Ndio. Ndio desturi ya Yesu ya kwenda pale.
pa kuabudu
Na Yesu ndiye njia, ukweli na nini?
na uzima wa milele
Hatuwezi kwenda kwa Baba mpaka tufuate nani?
Yesu Kristo.